Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mtu mmoja anazuiliwa na maafisa wa polisi baada ya kuwashambulia kwa risasi maafisa wa polisi sita mjini Philadelphia, Marekani. Wanajeshi wa China waonekana kwenye mpaka na Hong Kong wakifanya mazoezi, huku Rais Donald Trump akijitolea kuwa mpatanishi kumaliza maandamano ya Hong Kong. Alhamisi nyingine teule ninapokukaribisha kwenye habari na makala maalum kutoka Sauti ya Amerika, Washington DC. Jina langu ni Kenneth Bwire. Polisi katika mji wa Philadelphia wanamzuilia mshukiwa mmoja baada ya majibizano ya risasi yaliyodumu saa nzima na kuacha maafisa sita wa polisi wakiwa na majeraha ya risasi.
في وقت مبكر من يوم الخميس على مشتبه به كرجل.
Maafisa waliopigwa risasi hawamo katika hali mbaya ya afya. Mwanaume huyo ambaye ametambuliwa kama Maurice Hill mwenye umri wa miaka 36 alikuwa amejihami na bunduki yenye uwezo wa kufyatua risasi kadhaa kwa wakati mmoja pamoja na bastola kadhaa. Mshukiwa ameripotiwa kuwa na historia ya kufunguliwa mashtaka ya kufanya mashambulizi ya bunduki, matumizi ya dawa za kulevya na mwenye vurugu. Maafisa wa polisi walikuwa na kibali cha kufanya msako dhidi ya dawa za kulevya kwenye nyumba ya mshukiwa na walikuwa tayari wameingia ndani ya nyumba waliposhambuliwa kwa risasi. Kamera zimenasa video wakati mshukiwa huyo alijisalimisha kwa maafisa wa polisi baada ya kujifungia kwenye nyumba katika mtaa wa Teoganistan, Philadelphia. Wakili wake amesema alifanikiwa kuongea naye na kumshawishi ajisalimishe wakati wa tukio hilo. Maafisa wanasema mshambuliaji huyo alikataa kuwasiliana nao wakati wote wa mashambulizi hayo. Maafisa wa usalama wa China wameonekana karibu na mpaka wa Hong Kong wakifanya mazoezi wakati Rais wa Marekani Donald Trump anasema makubaliano ya kibiashara na China yanaweza kuchelewa hadi China itakapofikia makubaliano na waandamanaji wa Hong Kong wanaotaka mabadiliko ya kidemokrasia. Trump amependekeza kusimamia mazungumzo kati ya Beijing na wapinzani. Akitumia Twitter, Trump amejisifia utawala wake kwamba una nafasi ya juu ikilinganishwa na Beijing katika mazungumzo yanayoendelea ya kibiashara. Trump amesema rais wa China Xi Jinping anaheshimiwa na watu wake na ana imani kwamba Rais Xi ana uwezo mkubwa wa kusuluhisha mgogoro wa Hong Kong, akipendekeza kufanyika mkutano wa moja kwa moja na wahusika. Mapema wiki hii Trump alisema kwamba hali ya Hong Kong inaonekana kuwa mbaya sana, lakini akaeleza matumaini kwamba suluhu litapatikana. Tuelekee nchini Tanzania ambapo Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa yuko nchini Tanzania kwa ziara ya kikazi ikiwa ni siku chache kabla ya mkutano mkuu wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC utakaofanyika mwishoni mwa wiki hii. Rais Ramaphosa amefanya mazungumzo na mwenyeji wake Rais wa Tanzania John Magufuli katika ikulu ya Dar es Salaam, ambapo viongozi hao wawili wamekubaliana kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi hasa katika sekta ya biashara na uwekezaji. Tanzania na Afrika Kusini ndizo nchi zinazoongoza kwa kufanya biashara baina yao katika nchi za SADC, ambapo biashara yao inasemekana kuwa ya thamani ya dola za Kimarekani milioni 803. Afrika Kusini inashikilia nafasi ya 4 katika nchi za Afrika kwa uwekezaji Tanzania. Viongozi hao pia wamekubaliana kushirikiana katika sekta mbalimbali zikiwemo nishati, viwanda na afya.
Pia kwa Mheshimiwa Ramaphosa nimewakaribisha wafanyabiashara kutoka Afrika Kusini pia kuja kujenga viwanda nchini ikiwemo vya kusindika mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi, viwanda vya madawa, viwanda vya kuongezea thamani kwenye madini na kadhalika. Kuhusu swala la utalii, tumekubaliana pia kuimarisha ushirikiano katika sekta ya utalii, hususan kwa kuongeza safari za treni za watalii kutoka Afrika ya Kusini kuja nchini kupitia reli yetu ya Tazara.
Kesho Rais Ramaphosa atatembelea mji wa Mazimbu katika mkoa wa Morogoro katika mojawapo ya kambi za wapigania uhuru wa Afrika Kusini.
Wakati huo huo, katika habari nyingine, majeruhi wengine 7 wa ajali ya moto ya Morogoro wameaga dunia na kufanya idadi ya vifo kutokana na ajali hiyo sasa kufikia watu 89. Watu hao walikuwa wanatibiwa katika hospitali ya Muhimbili, Dar es Salaam tangu Jumamosi gari la mafuta lilipoanguka na kuwaka moto wakati watu walikuwa wakichota mafuta. Unatazama Duniani Leo. Thamani ya hisa katika soko ama masoko ya Ulaya na Marekani ilishuka sana jana Jumatano, huku ishara muhimu ya kipimo cha uchumi ikiashiria uwezekano wa kudorora uchumi wa dunia mwaka huu. Wachambuzi wanasema hii inatokana na ripoti za kushuka kwa ukuaji wa uchumi wa Ujerumani na China pamoja na vita vya biashara kati ya China na Marekani. Abdu Shakur Abud anaripoti.
Thamani za hisa muhimu katika soko la Wall Street New York zilishuka kwa 2% huku thamani ya hisa za Ulaya zikiporomoka kwa kiwango karibu sawa. Hisa za Dow Jones, mojawapo ya hisa kuu 30 za Marekani, ilishuka kwa pointi 600 baada ya kupanda ghafla Jumanne pale Rais Donald Trump kutangaza kwamba anachelewesha kuweka ushuru mpya wa 10% kwa bidhaa za China zinazoingia Marekani.
Tunafanya hivyo kwa ajili ya kipindi cha Krismas, endapo tu baadhi ya bidhaa zitakazowekewa ushuru zitakuwa na athari kwa wateja wa Marekani.
Wachambuzi wanasema takwimu za kuanza kudorora kwa uchumi wa Ujerumani na kupunguka kwa ukuaji wa uchumi wa China kufikia 5% kwa mwezi wa Julai, ikiwa chini zaidi ilivyotazamiwa na kwa sehemu kutokana pia na vita vya biashara na Marekani, ni ishara ya uwezekano wa kudorora kwa uchumi duniani. Robert Halver, mkuu wa uchambuzi wa masoko katika benki ya Baader Ujerumani, anasema kushuka kwa uchumi wa Ujerumani katika robo ya pili ya mwaka huu ilikuwa inatarajiwa.
Aber auch keine Entspannung. Wir müssen jetzt etwas tun. Die Exportnation Deutschland wird angegriffen und wir machen keine moderne Reformpolitik, Infrastrukturpolitik, um längerfristig weiterhin erfolgreich sein zu können.
Lakini cha muhimu, tunabidi kufanya kitu kuleta mabadiliko. Ujerumani, taifa kuu la usafirishaji bidhaa nje Ulaya, linakabiliwa na changamoto, na sisi hatuleti mapendekezo mapya ya mageuzi ya sera na miundombinu ili kuendelea kuwa washindani kwa kipindi cha muda mrefu.
Hali hiyo yote ilimsababisha mwenyekiti wa benki kuu ya Marekani Jerome Powell kutangaza jana kwamba wameamua kupunguza kiwango cha riba kwa 0.25% kutoka 2.25% hadi 2%.
We expect job growth to be slower than last year, but above what we believe is required to hold the unemployment rate steady. It's intended to ensure against downside risks from weak global growth and trade policy uncertainty, to help offset the effects these factors are currently having
Lengo lake ni kuhakikisha tunajilinda dhidi ya hatari za kushuka kwa uchumi kutokana na ukuaji dhaifu wa uchumi wa dunia na wasiwasi katika sera za biashara.
and to promote faster.
Wachambuzi wanasema kutokana na kujitokeza ishara za kushuka kwa uchumi kutayalazimisha mabenki kuu mengi duniani kupunguza viwango vyao vya riba ili kuweza kukabiliana na hali hiyo na hatari zinazoweza kutokea kusababisha uchumi wa dunia kudorora kwa mara nyingine tena. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington. Maelfu na maelfu ya wanawake wa Brazil waliandamana hii leo katika mji mkuu wa Brasilia kudai sera bora zaidi kwa ajili ya wafanyakazi wa maeneo mashambani na haki za wanawake na mageuzi ya sera za serikali ya hivi sasa ya mrengo wa kulia ya Rais Jair Bolsonaro. Maandamano hayo yanayofuatia maandamano ya siku kadhaa yaliyopewa jina la March of Diocese yaliyoongozwa na wanawake wa kabila za wazawa wa Brazil yanafanyika kupinga kila aina ya dhuluma dhidi ya wanawake. Marlene Velosa, kiongozi wa maandamano hayo, anasema wanaandamana wakitaka kuwepo na sera bora zaidi za kuwalinda wakulima, kupinga ghasia dhidi ya wanawake, kupigania mageuzi ya demokrasia, haki, usawa na maendeleo. Meli ya mafuta ya Iran ingali inashikiliwa na walinzi wa bahari ya Gibraltar wakati mahakama ya Gibraltar ikijadili hatima ya meli hiyo. Marekani katika dakika ya mwisho imewasilisha ombi la kuendelea kushikiliwa kwa meli hiyo ya Iran ya Grace One iliyokamatwa na jeshi la majini la Uingereza katika bahari ya Mediterranean mwezi uliopita. Ombi hilo la Marekani imezusha utata na uwezekano wa meli hiyo kubadilishana na meli nyingine ya Uingereza inayoshikiliwa na Iran. Gazeti la Gibraltar Chronicle lililochapishwa hii leo linaeleza kwamba wizara ya sheria ya Marekani iliwasilisha ombi hilo la kushikiliwa meli hiyo saa chache tu kabla ya serikali ya Gibraltar kuamua kuachiliwa kwa meli hiyo. Serikali ya Gibraltar haikutoa taarifa bado juu ya ripoti hiyo.
Marubani wa ndege ya abiria ya Russia wanatajwa kuwa mashujaa hii leo baada ya kufanikiwa kutua ndege yao iliyokuwa na abiria 233 katika shamba la mahindi nje ya jiji la Moscow baada ya kugongana na ndege ilipokuwa inapaa kutoka uwanja wa ndege wa Moscow. Hakuna mtu yeyote aliyefariki isipokuwa watu 23 walijeruhiwa kulingana na Wizara ya Afya ya Russia. Na Rais Moon Jae-in wa Korea Kusini anasema yuko tayari kwa majadiliano na Japan kutokana na mvutano wa kibiashara kati ya nchi zao. Akizungumza kuadhimisha miaka 75 ya uhuru wa Korea Kusini kutoka Japan, alieleza kwa makini malengo ya majadiliano hayo na vile vile kwa mara ya kwanza amezungumzia malengo ya uhusiano bora kati ya Korea mbili pamoja na kutoa wito ambao haujapata kutolewa wa kuwepo muungano kati ya mataifa hayo mawili ifikapo mwaka 2045.
Habari nyingine za dunia zimesomwa na Abdu Shakur Abud. Hii ni Sauti ya Amerika, VOA. Hatua ya kujumulisha watu wa jinsia mbili katika zoezi la kuhesabu watu nchini Kenya imepokelewa vyema, ikiwa ni mara ya kwanza kwa watu wenye maumbile hayo kuhusishwa katika zoezi hilo katika historia ya Kenya. Maamuzi ya kujumulishwa kwa watu wenye jinsia mbili kwenye sensa ya Kenya yaliafikiwa baada ya jopo maalum lililoundwa kuchunguza iwapo sheria za Kenya zinatoa fursa hiyo kuamua kwamba watu hao watambuliwe nchini humo. Hubbah Abdi anaripoti.
Alifahamika kama Mary Waithera miaka ya nyuma, lakini miaka ilivyosonga ndivyo alitambua kuwa yeye ni mwanamume licha ya kuishi na jinsia mbili. Hali ya kuwa na jinsia mbili ilimfungia kupata huduma alizostahili na hata kukosa stakabadhi muhimu. Karanja anasema safari ya kuishi kama huntha huwa ngumu sana.
Wakati wa kuzaliwa wazazi wangu hawangeweza kuelezea kama mimi ni kijana ama msichana. So waliweza kuniita ama kunipea jina ya msichana. Nimelelewa na jina ya kisichana kwa muda wa miaka 19. Mpaka nikaenda kidato cha mpaka nikamalizia shule ya upili. Na katika hiyo harakati za kuwa kwa jamii kulikuwa na unyanyapaa, kulikuwa na kutengwa na jamii na pia familia. Na ikakuwa ngumu sana kwa mimi kuweza kujistahili na kuweza kuwa kustahimili mambo mengi. Nikajaribu ku commit suicide kwa mara kama kujitia kitanzi kwa mara kama tatu. Na hapo ndo nikaanza kugundua kwamba si mimi peke yangu na ni jambo la kawaida, nimezaliwa siwezi fanya chochote.
Ndio unaona hii kuweka hiyo mark, unajua kila watu wataulizwa.
Masaibu ya watu huntha sio geni na wengi wamepitia unyanyapaa, sio tu Karanja.
Saa hii imekuwa ngumu hawa watoto ama in fact, wacha tusifiche, na kama wameficha tafuta jinsi ya mtoto wangu atasaidika aende pahali ana.
Peter ni mzazi ambaye mwanawe wa kwanza ana jinsia mbili na imemfanya kuishi maisha ya kujificha mbali na jamii.
Tumepitia mashida yenye siwezi kuelezea, ni ngumu sana. Ya kwanza, bibi yangu akiwa hospitali aliambiwa hii mtoto kama venye mko, unajua wamama wanaongeaga, kaambiwa huwa huu mtoto, usahau hiyo maneno. So wakati alinieleza iko kitu tunaweza fanya, nikamwambia sitataka, because hatujui huyu mtoto atakuwa nini, na Mungu ndiye alitupatia huyu mtoto.
Masaibu haya ya watu wenye jinsia mbili kutotambulika, kushambuliwa mara kwa mara na kubaguliwa na jamii ikaipa msukumo mashirika mengi kutaka watu wa jinsia mbili kutambulika. Nchini Kenya, jopo kazi lilibuniwa chini ya mwenyekiti Mbage Njuguna na serikali ya Kenya kuchunguza sera na sheria zilizopo kuhusu watu wenye maumbile hayo, na jopo hilo likapendekeza watambuliwe kama jinsia ya tatu. Jopo hilo pia likapendekeza jinsia ya watu hawa ijumuishwe katika stakabadhi rasmi na vilevile washirikishwe kwa mara ya kwanza katika zoezi la kuhesabu watu la sensa.
We are glad that what the Kenya National Bureau of Statistics is doing
Tuna furaha kwa hatua iliyochukuliwa na Shirika la Taifa la Takwimu kwa kuchukua mojawapo ya mapendekezo ya jopo letu kutambua watu hawa wanaojulikana kama hunta. Na pia tuko katika zoezi la kuhakikisha taasisi zingine kama inavyotoa vyeti vya kuzaliwa na vifo inatambua watu hawa.
Kila baada ya miaka 10 zoezi la kuwahesabu watu maarufu sensa hufanyika.
Na mwaka huu taifa la Kenya litakuwa linaweka historia, kwani katika zoezi hili la kuhesabu watu, watu wa jinsia mbili watakuwa ni miongoni mwa wale watakuwa wanaohesabiwa. Kwa miaka mingi sana jamii au watu wenye jinsia mbili wamekuwa wakijificha kutokana na unyanyapaa dhidi yao, lakini fomu ya mwaka huu watu hao watakuwa wanawekwa katika alama ya I kuhakikisha kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanahesabika. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Hii ni Duniani Leo. Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo, matangazo ya Sauti ya Amerika VOA kutoka Washington DC, Marekani. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ameangazia hatua yake ya kuondoa hadhi maalum eneo linalozaniwa la Kashmiri katika hotuba yake ya maadhimisho ya uhuru wa nchi hiyo. Serikali ya Waziri Mkuu Narendra Modi iliondolea Kashmir na Jammu inayokaliwa na Waislamu walio wengi haki ya kujitungia sheria zake na kuruhusu watu kutoka nje ya eneo hilo kumiliki mali kama mbinu ya kutaka kuendelea kutawala eneo hilo. Modi amesema hadhi maalum ya kikatiba kwa majimbo ya Jammu na Kashmir ilikuwa imeweka mazingira rahisi kwa ufisadi na mapendeleo kushamiri, huku vitendo vya dhuluma dhidi ya watoto na wanawake na watu kutoa jamii ndogo wakiendelea kudhulumiwa katika eneo hilo lenye Waislamu wengi. Katika hotuba yake kutoka New Delhi, Modi amesema kwamba hii leo kila raia wa India anaweza kujivunia katika moja inayosimamia nchi moja ikiwa ni katiba. Wakosoaji wa maamuzi hayo wanasema yatasababisha ulipizaji kisasi kutoka kwa Waislamu wa Kashmir ambao walifurahishwa na hatua ya awali ya kupiga marufuku watu wasioishi sehemu hiyo kumiliki mali. Pakistan inadai kumiliki sehemu ya Kashmir. Meli ya shirika la uokoaji la Hispania Open Arms imetia nanga karibu na kisiwa cha Italia cha Lampedusa hii leo ikiwa na matumaini ya kuwashusha karibu wahamiaji 150 ambao wamekuwa ndani ya meli hiyo kwa muda wa wiki mbili sasa. Hatua hiyo inafuatia uamuzi wa jaji mmoja wa Rome kusitisha amri ya utendaji ya waziri wa mambo ya ndani wa Italia Matteo Salvini kupiga marufuku meli hiyo kuingia ndani ya mipaka ya Italia. Shirika la ufadhili la Proactive Open Arms linalomiliki meli hiyo limeeleza kwamba halitalazimisha kuwashusha wahamiaji hao. Shirika hilo limesema linasubiri mwongozo wa mashirika ya Kifaransa SOS Mediterranean na MFS yanayojaribu kuwashusha wahamiaji 350 waliookolewa mnamo wiki iliyopita karibu na Libya. Maafisa wa Italia na Malta walikataa kuruhusu meli hiyo kuwashusha wahamiaji hao katika nchi zao. Unatazama Sauti ya Amerika. Marianne Jammeh alisafirishwa kiharamu kutoka Senegal hadi Ufaransa, wakati huo akiwa na umri wa miaka 13 kufanya kazi kama kahaba. Baadaye aliishi katika kambi ya wakimbizi kabla ya kuelekea Uingereza alipoanza masomo ya programu ya kompyuta. Alifanikiwa na kuanza harakati za kuwafikia wanawake na wasichana milioni 1 wakiwemo wakimbizi kujua jinsi ya kuunda programu za kompyuta ifikapo mwaka 2030. Ifuatayo ni ripoti ya Ruud Elmendorp kutoka kambi ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya, inasomwa na Patrick Nduwimana.
Mwanateknolojia kutoka Senegal Mariam Jammeh anatoa fursa ya kuwa na ndoto kubwa maishani kwa jamii zinazokabiliwa na matatizo.
Juhudi za Jammeh za kutoa mafunzo ya programu za kompyuta zinalenga kuwafikia wanawake na wasichana milioni 1 wakiwemo wakimbizi ifikapo mwaka 2030. Mkutano wa uchumi ulimwenguni uliohusisha viongozi vijana kutoka kote duniani ulimpeleka katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya kutoa mafunzo na kuhamasisha wakimbizi jinsi ya kukabiliana na hali ngumu maishani, jinsi alivyofanya.
And at 13 years old, I was taken away from my country, Senegal, to France.
Nikiwa na umri wa miaka 13 nilisafirishwa kutoka nchini mwangu Senegal hadi Ufaransa.
So I really suffered as a young girl growing up in the streets of France as a young prostitute.
Kama msichana mdogo aliyeishi akifanya ukahaba kwenye barabara za Ufaransa, niliteseka sana.
And at the age of 16, I was picked up by the French police onto the police station and sent to a refugee center where I grew up.
Nilipofikisha umri wa miaka 16 nilichukuliwa na polisi wa Ufaransa na kupelekwa katika kituo cha wakimbizi ambapo niliishi hadi nilipohamia Uingereza nikiwa na umri wa miaka 18.
And then I ended up in the UK when I was 18, center where I grew up. And then I ended up in the UK when I was 18.
Akiwa Uingereza, Jammeh alijifunza programu za kompyuta katika maktaba ya umma. Alikuwa na ari ya kujifunza hesabu na sayansi. Sasa anataka kuwasaidia watoto wasichana wakimbizi.
So I really understand what the refugee girls are going through, dreaming, not having enough, suffering from loss and pain and difficulties.
Naelewa maisha ya wasichana wakimbizi wanapitia. Wana ndoto ya mambo mazuri lakini hawana uwezo wa kutimiza ndoto hizo.
I understand where they're coming from. And that's why I always asking, where this passion coming from?
Wanapitia machungu na hali ngumu. Naelewa wanapotoka na ndiyo maana wanauliza kila mara ninapotoa ari hii.
It's coming from there because I understand them. I've been there as a child, like, it's coming from there because I understand them.
Nina ari hii kwa sababu nawaelewa.
I've been there as a child.
Kambi ya wakimbizi ya Kakuma inapatikana kaskazini mashariki mwa Kenya. Ina zaidi ya wakimbizi 180,000. Wengi wao walikimbia vita nchini Sudani Kusini. Shirika la I Am The Code linaloongozwa na Waafrika na linawapa wasichana changamoto ya kuwa na matumaini maishani, hasa wanaoishi katika nchi ambazo idadi ndogo sana ya wanawake wanafanya kazi zinazohusu teknolojia.
I Am the Code will really help me because it will equip me with skills that will help me to compete with other communities in other countries because it will give me skills in technology.
Shirika la I Am The Code litanisaidia kwa sababu linanipa akili itakayonisaidia kushindana na watu kutoka jamii na nchi nyingine. Litanipa ustadi kuhusu teknolojia ambayo itanifaa sana.
So that is really very helpful.
Lakini Jammeh ana safari ndefu sana kufikia malengo yake ya kutoa mafunzo ya programu za kompyuta kwa wanawake na wasichana milioni 1. Tangu mwaka 2011, shirika la I Am The Code limetoa mafunzo kwa maelfu ya wanawake na wasichana, jambo ambalo linahitaji kusherekewa hasa katika kambi ya wakimbizi. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Maelfu ya wafanyakazi ambao ni wahamiaji wamewasili pwani ya Black Sea, Uturuki, kuvuna zao za hazelnuts. Sehemu hiyo huzalisha robo tatu ya zao hilo kote duniani, lakini shughuli ya kuzivuna ni ngumu, kando na kuwa na mapato madogo ya kifedha kwa wamiliki wake pamoja na wahamiaji wanaofanya kazi ya kuzivuna, wengi wao wakiwa Wakurdi, anavyoelezea Idi Ligongo katika ripoti iliyoandaliwa na Dorian Jones kutoka Ordu, Uturuki.
Mabilioni ya miti inayozalisha aina ya karanga zinazojulikana kama hazelnuts inapatikana katika mkoa wa Ordu, pwani mwa Black Sea nchini Uturuki. Sehemu hiyo huzalisha asilimia 75 ya zao hilo kote duniani. Shughuli ya kuvuna zao hili ni ngumu na hatari. Wanaovuna hufanya kazi saa 11 kila siku na hulipwa dola 300 kila mwezi. Iskenda mwenye umri wa miaka 30 ambaye hakutaka kutaja jina lake la pili, alianza kazi hii akiwa na umri wa miaka 15 na sasa anasimamia wafanyakazi wenzake.
Geliyoruz örneğin 15 gün burada çalışıyoruz. Bir daha
Huwa tunafanya kazi hapa kwa siku 15, alafu tunapakia kila kitu tulichovuna na kwenda katika sehemu za vijijini kwa siku zingine 15. Tunafanya kazi hii kwa sababu tunataka kujikimu kimaisha tu. Ni kazi ambayo sio mtu yeyote anaweza kustahimili.
Iskenda kama tu wafanyakazi wengine walisafiri umbali wa kilomita 700 kutoka Kurdi, Uturuki. Sehemu hii imeharibiwa vibaya kutokana na mapigano ya muda mrefu dhidi ya Wakurdi na hivyo kuna idadi ndogo ya kazi. Mama yake Iskenda, Mediha, ambaye naye hayuko tayari kutaja majina yake kamili, anafanya kazi na mtoto wake. Jinsi ilivyo na maelfu ya wafanyakazi wengine walitoroshwa kwenye vijiji vyao na maafisa wa usalama kwa lazima.
Katika siku zilizopita tulikuwa tunajihusisha na kilimo na kufanya kazi zetu wenyewe, lakini tulibaki bila chochote, na ndiyo maana tunakuja hapa kutafuta namna ya kuishi. Tunafanya kazi kama watumwa, hakuna kile tunaweza kupata. Tungekuwa na furaha kama tungerudi kijijini mwetu.
Iskenda, Madiha na wafanyakazi wengine wanaishi katika kambi zinazosimamiwa na serikali.
Maafisa hawaruhusu waandishi wa habari kuingia katika kambi hizo ambazo mashirika ya kufuatilia maslahi ya wakimbizi yamesema hali sio nzuri. Mwajiri wa Iskenda, Mediha Hilmi Uzulna, anasema hakuna anayepata pesa za kutosha kwa sababu bei ya zao hilo imeendelea kuanguka kutokana na ushindani mkali na mabadiliko ya hali ya hewa.
Fındığı topladığımız fındıkla işçiyi, gübresini, temizlemesini, dal kesmesini, ilaçları, şunu bunu hepsini getirdiğim vakit, hesapladığım vakit bunlar zaten kafa kafaya geliyor.
Pesa zinazopatikana hutumika tu kuwalipa wafanyakazi, kununua mbolea na kutunza miti. Huwa tunavuna na kuuza, lakini hatupati pesa za kutosha.
Biz topluyoruz, ediyoruz, satıyoruz, onlarla kafa kafaya geliyor.
Huwa tunategemea na kufanya kazi nyingi ili kuweza kulisha na kukidhi mahitaji ya familia zetu.
Bizim ancak ondan sonraki yaptığımız işlerle de biz kendi geçimimizi sağlıyoruz.
Iskenda ana matumaini ya kuishi maisha ya kutotegemea kazi ya kuvuna hazelnut.
Seneye bir şöyle normal
Iwapo nitapata kazi ya kawaida yenye mapato ya kiwango cha chini kinachohitajika kisheria, sitorudi hapa mwaka ujao. Pesa hiyo inanitosha kubaki nyumbani na kuwa na watoto wangu.
Iskenda na Mediha bado wanahitajika kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Baada ya msimu wa hazelnut, wanaelekea katikati mwa Uturuki kwa msimu wa viazi. Iskenda anasema itamchukua muda ndipo aonane na watoto wake tena. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Naam, tuangazie sasa maswala ya burudani na baadhi ya dondoo tulizonazo ni kwamba NFL imeungana na Jay-Z kutangaza maswala ya burudani na matamasha mengine ya kijamii. Mkamiti Kibayasi anazo taarifa zaidi.
Kama ulivyosema hapo awali, Slobodan Jovicic, mwanasheria kutoka Sweden aliyekuwa akisimamia kesi ya rapa ASAP Rocky, amesema hakutarajia mahakama kumkuta na hatia mteja wake, japokuwa hukumu ya Jumatano haimuhitaji ASAP kutumikia muda mwingine jela. Mwanasheria huyo aliendelea kusema hawakufanikiwa kwa 100%, lakini kwa upande mwingine wamewasilisha ushahidi wao. Mahakama ya Sweden pia iliwafungulia mashtaka wafuasi wengine wawili wa ASAP kwa uhalifu kama huo unaohusiana na shambulizi kwenye mji mkuu wa Sweden. Wakati hukumu ikitolewa siku ya Jumatano, wahusika wote watatu hawakuwepo mahakamani hapo. Katika habari nyingine, shirikisho la mpira wa Marekani NFL na kampuni ya michezo na burudani ya mwanamuziki Jay-Z wameungana pamoja kwa ajili ya matukio ya michezo na mengineyo ya kijamii. NFL sio tu watatumia kampuni ya Roc Nation ya Jay-Z kushauriana juu ya uwepo wao katika burudani, ikiwemo matamasha ya Super Bowl wakati wa mapumziko, lakini pia watafanya kazi na rapa huyo pamoja na kampuni yake kuboresha jamii kupitia muziki na juhudi za NFL kupitia mradi wao wa Inspire Change. Wamiliki wa NFL wamekubali kuchangia hadi dola milioni 89 kwa zaidi ya miaka 6. Kamishna wa NFL Roger Goodell anasema ushirikiano huu na Roc Nation ni hatua moja kubwa ya maendeleo katika michezo Marekani pamoja na masuala ya kijamii. Na wananchi wa Ivory Coast pamoja na mashabiki wa muziki kwingineko wanaendelea kuomboleza kifo cha mwanamuziki DJ Arafat kilichotokea mwanzoni mwa wiki. Rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara alitoa rambirambi zake kwa familia ya mwanamuziki huyo pamoja na tasnia nzima ya sanaa nchini Ivory Coast. Vilevile, waziri wa ulinzi wa Ivory Coast Hamedi Babayoko alisema alipokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mwanamuziki huyo kilichosababishwa na majeraha mabaya aliyoyapata kutokana na ajali ya barabarani iliyohusisha pikipiki aliyokuwa akiendesha ilipogongana uso kwa uso na gari dogo. Aliendelea kumwelezea msanii huyo kama mtoto wake na kwamba kifo chake ni pigo kwa muziki wa utamaduni wa Kiafrika. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema. Kutoka chumba cha habari, mimi ni Mkamiti Kibayasi wa VOA Washington DC.
Nakomea hapo kwa leo. Kwa niaba ya wote uliowasikia na wengi ambao hukuwasikia waliofanikisha matangazo haya, naitwa Kenneth Bwire. Usiku mwema.